Sports Vibe.
Mimi naitwa Jackson Jambe, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa. Yo, hii hapa inaitwa Sports Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile stories za michezo ambazo zinafanya vizuri kabisa mtaani. Sasa hapa tunaingia mtaani kupiga story mbili tatu na wadau wa soka, watu ambao wanatazama soka nje ya uwanja. Sasa hawa wanakuwa na mengi sana kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya soka ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali. Na leo bwana, tumekuja kuzungumzia kuhusiana na Manchester Derby. Tunazungumzia Manchester City lakini pia Manchester United ambapo mpaka dakika 90 zinatamatika, United wameweza kupoteza kwa mabao 6-3. Mnyama Haaland anaendeleza pale alipoishia, ni mwendo wa hat-trick tu, tunazungumzia magoli matatu. Kuna ana anakuambia kwamba Haaland design kama anataka kuifanya EPL kama ligi ya wanawake. Sasa hiyo ni moja kati ya doubt ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo, nipo katika mitaa ya Majokeli FC hapa kuweza kupiga story mbili tatu na wanangu ambao nimeweza kukutana nao hapa. So, mambo vipi wanangu?
Hapa sasa tuko fresh.
Kama kawaida vipi?
E bana, safi. Yo, leo tunakuja kuzungumzia kuhusiana na Manchester Derby, Manchester City lakini pia Manchester United. Tunafahamu kitu ambacho kimeweza kutokea. United wamepoteza kwa mabao 6-3 wakiwa ugenini dhidi ya Manchester City. Yo, hapa tunamzungumzia Haaland, mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa man of the match katika michezo mbalimbali katika kikosi cha Man City. Tunaanza kwako, majina yako, lakini pia performance ya Haaland unaizungumziaje?
Kwa mimi hapa bwana, jina langu naitwa, jina maarufu naitwa Kisi. Kwa performance ya Haaland sio mimi, kila mtu analiona kitu anachokifanya. Na jana kabla ule mchezo kuna mshabiki mmoja Manchester nilibishana naye. Nikamwambia nyinyi hamwezi kuona beki ana futi 4 afu ndani kuna Haaland. Atapiga tu goli la kichwa. Na kweli imetokea vile vile. Nikamwambia bwana, unasemaje kuhusu uwezo? Kwa uwezo wa Haaland unajionyesha tangu apotoka. Kwanza nilifuatilia kwa Salzburg, akija alionyesha kwa Nacho kwa Dortmund. Nimeangalia performance yake sasa hivi kwa Man City na bado ataendelea tena kufunga.
Wanasema kwamba ligi ya EPL ni moja kati ya ligi ngumu sana, lakini pia ni ligi pendwa. Haaland ametua kutoka Bundesliga, ligi ambayo ilitazamwa kwamba ni ligi ya timu moja, Bayern Munich. Jamaa amekuja mechi hizi hapa anapiga hat-trick mechi mbalimbali. Kuna watu walidoubt kwamba anapiga timu ndogo. Hiyo this time ni United wamekutana na hat-trick ya Haaland. Unazungumziaje? EPL ni ligi rahisi, labda way back kulikuwa na wachezaji ambao hapo vizuri kutazama goli, ama unazungumziaje kuhusiana na Haaland genius?
Kwa Manchester na Man City ni yani kwa sasa hivi kwenye muonekano bado Manchester timu kubwa, lakini bado kwa City ni mdogo. Na ndio maana hata zile odds zilizopangwa Manchester akapewa odds 9.
Ila ulizifuata.
Huwezi kufuata mkaa moto. Mkabwa ukoleze mwenyewe ndio unaopikia vizuri.
Okay, sawa. Majina yako wanaokutazama kupitia Wanaharakati TV.
Naitwa Pachua.
Nani?
Pachua.
Pachua. Okay, sawa. Ama Manchester Derby. Ronaldo anakaa benchi. Unazungumziaje? Ni sahihi kwa kocha kumweka benchi Ronaldo kupitia mechi ngumu kama ile au unazungumziaje?
Kwangu mimi naona ni sahihi. Kwa sababu kocha sasa hivi yeye yupo katika kuitengeneza timu. Na Ronaldo ukiangalia umri wake umeshasogea, si mchezaji wa kukaa tena kumtegemea kwa msimu ujao. Kwa hiyo kocha yupo katika mipango ya kuweka vijana ili msimu ujao awe na timu bora zaidi.
Kuna mtu anamzungumzia Haaland. Umemtazama kupitia mechi mbalimbali, lakini mechi ya jana ambayo ilitazamwa na watu wengi ameingia kambani mara tatu. Unamzungumziaje huyu Haaland?
Haaland ni mchezaji mzuri, ana kimo kizuri, ana kasi, anapiga, ana asisi. Ni mchezaji mzuri. So kama labda Manchester ni timu dhaifu sana yeye kufunga goli tatu, hapana. Ana uwezo wa kufunga goli tatu timu yoyote kama atakuwa yupo katika mchezo.
Kwa jana unahisi kwamba makosa yalikuwepo sehemu gani hapa mpaka ikapelekea Manchester United wanapoteza kwa mabao 6-3?
Mimi makosa nilingemlaumu sana, ningempelekea lawama kocha kuto kuweka midfield wakabaji wengi. Yani mimi kama ningegewa nafasi mimi ya kuweka midfield wakabaji, nisingemwacha nje Mbrazili Casemiro.
Casemiro.
Angecheza Casemiro, angeanza Casemiro, angeanza Freddy.
Vipi kuhusiana na Maguire?
Maguire aendelee tu kukaa benchi.
Endelee tu kukaa benchi. Yo man, bana bado tupo katika kijiwe kinaitwa Majokeri FC. So washikaji wanatupa uchambuzi kwa kina kuhusiana na Manchester Derby. Tunazungumzia Manchester City lakini pia Manchester United. Bana, kwa taarifa ambazo tupo nazo mpaka sasa hivi mashabiki wa Manchester United wameendelea kulala kwa sababu jana mambo yalikuwa sio mazuri kwa upande wao. Bana, jana ilikuwa ni Manchester Derby. Mmeondoka na ushindi wa mabao 6-3.
Ndio.
Haaland anakuwa ni moja kati ya man of the match kupitia mchezo ule pale. Tutazame magoli ambayo ameyafunga Haaland. Unahisi ni magoli ambayo mepesi, magumu ama uwezo binafsi? Hem, tumzungumzie kuhusiana na magoli yake.
Magoli aliyopiga Haaland ni magoli ya kutumia akili nyingi. Striker wa kawaida magoli kama yale hawezi kufunga. Haaland ni mtu mwenye mwili mkubwa na ni mwepesi na ana akili nyingi kupitiliza mpaka. Kwa hiyo Haaland si striker wa kumbeza. Ningeomba wachezaji wengine aina nyingine kama wa kibongo waige mfumo wa Haaland. Haaland kwanza ni striker, anajua kujiposition kwenye nafasi na kwenye nafasi afanye makosa. Alikosa viungo wazuri wabunifu na kumlisha, na ndio maana akawa ascore sana, ila kwa sasa hivi pale alipokuwa Man City amekutana na viungo wazuri, walishaji wazuri, kwa hiyo pale atafunga na atazidi kufunga na atazidi kufunga. Man City kwa mfumo wao wanachezea mpira sana, na midfield za Man U hawawezi kuzuia midfield za Man City.
Bana, unaitazama vipi English Premier League? Top pale. Nikikupa uzipange kuanzia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne kwa msimu huu, unaipa nafasi timu gani na timu gani?
Mimi ni kuanzia ya kwanza mpaka ya nne. Hapo mmoja ushamjua kabisa, ina maana tumweke pembeni. Tuanze labda ya tatu mpaka ya nne. Man City pale lazima awe juu kama kaida yake. Kwa hiyo pale kuna Man City, kuna Arsenal, kuna West Ham. Ya nne kabisa naweza kwa yani ya nne kabisa kwa mimi muonekano wangu nampa nani Brighton.
Kwa Man U tumemtoa hapa.
Sasa unamtoa mtu anapigana nafasi ya sita kila siku. Yaani maana ni kama mpangaji wako kila siku
Vipi kuhusu Liver? Vipi kuhusu Liver?
Liver ndo wale wale sasa hivi. Anaenda tena kuivunja rekodi yake, maana Liver alikaa miaka 30 hajachukua ubingwa. Ilimsaidia hapa corona kuto kuingia washabiki, akapata ubingwa kubadilisha. Kwa hiyo sasa hivi atemegee tena kwa miaka 40.
Bana, top 4 kamtoa Liver, Manchester United, lakini pia Chelsea wametolewa pale. Kwa upande wako top 4 ya kwako, wanne pale unapangana na nani?
Huyo anawakosea heshima tu.
Anakosea heshima.
Anawakosea heshima.
Ndio tupe ya kwako sasa.
Ya kwangu mimi nampa City, ya pili nampa Arsenal kama ataendelea na mwendelezo huu.
Lakini Arsenal wanasema kwamba hiyo ni baskeli ya miti, ikichanganya mwisho wa siku inaanza kujichuja yenyewe inakuja katika nafasi zake.
Hayo ni mazoea, lakini kwa sasa hivi nikimwangalia Arsenal, mimi sio Arsenal, mimi Manchester, lakini nikimwangalia Arsenal naona kila siku zinavyoenda bado anacheza vizuri.
Kwa hiyo City, Arsenal,
City, Arsenal, naiweka timu yangu Manchester nafasi ya tatu.
United,
Liverpool namuweka wanne.
Manchester United nafasi ya tatu.
Namuweka nafasi ya tatu.
Okay, sawa, ya nne ndo Liverpool. Yo man, bana, hii hapa inaitwa Sport Vibe. Leo tuko katika mitaa ya Majokeri FC, so tumekuja kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana kufahamu tathmini, lakini pia ule uchambuzi wa kina kutokea mtaani, kwa sababu hao ndo watu ambao wanalitazama lile soka nje ya uwanja, lakini pia yale makosa ambayo yanaweza kujitokeza wanayatazama kwa uharaka zaidi. Yo man, unaweza kupata mambo mengi kuhusiana na performance ya Jini Haaland, mshikaji ambaye anatuaminisha kwamba ligi kuu EPL tunazungumzia moja kati ya ligi pendwa, ni ligi nyepesi kwa sababu ya performance ambayo anaweza kuifanya. Amefanya hayo kupitia mechi mbalimbali, lakini jana bwana ameweza kudhihirisha umma kwamba ana deserve kuwa mchezaji bora kupitia ligi kuu soka EPL kwa sababu ameweza kufanya performance ambayo at this time bwana, mashabiki wa Manchester United wanatamani kulisikia jina la Haaland katika masikio yao. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, kama imekaa safi kabisa. Yo man, tulikuwa katika mitaa ya Majokeri FC design, kama umeenjoy na vitu vingi sana. Leo tunapatikana kupitia YouTube channel kwa jina Moko tu Wanaharakati TV, lakini pia kupitia Instagram tu follow kupitia wanaharakati_tv. Kule bwana tutakuletea zile zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, niseme tu bana, hatuna la ziada, au sio?
Yes sir.